Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Mfano mwingine mzuri kabisa katika wale wenye kusema ukweli na wala hawajalishi mahala gani, eneo gani, kwa mtu gani, na ndio ujumbe wetu wa leo. Khataba al-Hajjaj ibn Yusuf yawman, Khataba al-Hajjaj ibn Yusuf yawman, siku moja Hajjaj ibn Yusuf alitoa khutba. Huyu ni mwamba katika wale matabiin waliokuwa na vituko vikubwa, sina haja ya kueleza habari zake. Fa atala al-khutbata, akawa karefusha sana khutba. Faqala ahadu alhadirin, mmoja miongoni mwa waliohudhuria msikitini pale akapaza sauti, as-salah, bwana sala, fa inna alwaqta la yantadhiruka, namwambia wakati haukusubiri wewe, warabbu la ya'dhuruka, na Mwenyezi Mungu hakupi udhuru kwa kuchelewesha watu kusali kwa khutba yako ndefu. Fa amara bihabsihi, Hajjaj bin Yusuf akaamrisha awekwe mahabusu. Faatahu qaumuhu, jamaa zake wakaja wa yule bwana aliyekuwa mahabusu. Wazaamu anna rajula majnunun, wakajigamba na kumwambia Hajjaji, huyo bwana uliyemfunga ni mwenda wazimu, ni majununi huyo. Faqala alhajjaju, Hajjaji akasema, in aqarra biljununi khallastuhu min sijnihi, akikiri kwamba ni mwenda wazimu nitamtoa gerezani, kama akukiri ataozea gerezani. Faqala arrajulu, yule bwana akasema alipokwenda kuulizwa, bwana wewe ni majnun? Yule bwana akasema, la yasughu li an ajhada ni'mata Allahi allati an'ama biha alayya, siwezi mimi wala haiwi uzuri kwangu kuipinga neema ya Mwenyezi Mungu ambayo kaneemesha. Wa uthbitu li nafsi sifata aljununi, alafu nithibitishe katika nafsi yangu sifa ya uenda wazimu, wakati Allah subhanahu wa ta'ala nazahani Allahu anha, sifa hiyo ya uenda wazimu kaniepusha nayo, alafu nithibitishe kwa kuogopa kukaa gerezani, mimi ni mzima, siyo mwenda wazimu, mzima kabisa. Falamma raa alhajjaju sidqahu, Hajjaj ibn Yusuf alipoona ukweli ule wa yule bwana aliozungumza pasina hofu na kuogopa kukaa jela, khalla sabilahu, akamfungua akampa njia yake aende, kwa sababu ya ukweli alioutoa mbele ya tahta alhaddi wannar, mbele ya chuma cha moto, lakini aliamua kusema ukweli. Ndugu zangu Waislamu, angalia faida ya ukweli. Huyu ni mfalme na ni hatari, ana sifa mbaya, lakini pamoja na yote bwana akasema ukweli mpaka yule mfalme akaona hichi ni kidume na huyu si mtu wa kuchezea, akaamua kumtoa gerezani na yule bwana kuwa huru na akaendelea na mambo yake na maisha yake. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.